Inawezekana kabisa ukafikiri kwamba mwisho uko mwishoni. Watu wengi sana wanaweza wakautafuta mwisho mwishoni. Kuna tofauti kubwa, mwisho sio mwishoni. Kwa hiyo unapokuwepo kwenye uwanja huu wa vita, maana yake hiyo vita ina sababu, ndio maana imekuwepo. Kwa hiyo vitani pia sio mwishoni. Sasa kwenye miisho ya karne tulizonazo, inaonekana Ukristo umeenea ulimwenguni, umeenea na kana kwamba mbingu zimefanikiwa sana kwa sera ya Ukristo kuenea duniani, lakini kiti cha enzi kinasema sioni kwa Kristo wangu, wacha Mungu wangu siwaoni. Lakini huku inaonekana kama kumeenea sana, kila kona kuna kanisa, kila kona kuna wachungaji, kila kona kuna mitume, kila kona kuna wainjilisti, kila kona kuna manabii. Nataka niwaonyeshe wacha Mungu ambao mpo duniani lakini mmefichwa. Mwisho sio mwishoni. Kwa hiyo kuenea sio ukamilifu. Ukristo kuenea ulimwenguni sio ukamilifu, kwa sababu Musa aliwaongoza Waisraeli wakaishia jangwani, lakini haikuwa mwishoni kwa Waisraeli, ila ulikuwa ni mwisho wa Musa na mwisho wa kile kizazi kilichokuwa na Musa, lakini sio mwishoni. Mwishoni kwa Musa palikuwa ni Kanaani, lakini pia Kanaani sio mwishoni, japo ni mwisho, lakini sio mwishoni, kwa sababu Joshua akisha kuingia mwishoni, kwa maana ya kwamba amefika mwisho, akataka kuleta mwendelezo wa ibada zilizokuwa zinafanyika jangwani ili Mungu aendelee kuwa Mungu wa Israeli. Ikagoma. Joshua mpaka anakufa anamwambia chagueni Mungu mtakayemtumikia leo. Unawezaje ukaambiwa chagueni Mungu mtakayemtumikia leo wakati mko kwenye hatima ya kuwa na Mungu kwenye nchi aliyowapa? Wakati Joshua anasema chagueni Mungu mtakayemtumikia, bali mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, Waisraeli hawakujua kwamba hapo ndio mwishoni, ndio wanaachana na Mungu. Lakini hapo mwishoni ndio mwanzoni pia, kwa sababu unapoachana na Mungu wa Israeli kuna Mungu mwingine unamkamata. Maana huyo Mungu mwingine sio kwamba umeanza naye hapo, kuna mahali ametokea, ambapo jambo la pili linaitwa mawazoni. Waisraeli walipomwendea Sauli wapewe mfalme, walijua wakipewa mfalme watakuwa na mwanzo mwema na mwisho mzuri. Kwa hiyo wakasema tutastaafu vizuri kwa sababu tutakuwa na mfalme kama mataifa mengine. Wakifikiri ndio hatima yao. Walipopewa mfalme, Mungu akawaambia huyu mfalme mnayemtaka ataanzisha safari nyingine kwenye mwisho wenu. Yaani mahali mnapotakiwa kustaafu na kupewa pensheni, mtajikuta hamnaonekana, hamjawahi kuajiriwa, mnatafuta kazi. Sasa hapa mawazoni, katika jambo la pili nataka nikuonyeshe mwisho sio mwishoni. Sasa kitu gani ambacho huwa kina adapt ile hali ya mwishoni isiwe na taraja lako? Yaani mwishoni inapofika, wewe taraja unalokuwa umeliweka halikupi ule mwisho mwema. Kwa hiyo linakuwa ni taraja ambalo umelichukua njiani, lakini wakati unalichukua kama madhabahu au kama mimi Mungu mwingine, hukujua kama umebeba Mungu mwingine anayekwenda kukupoteza. Hukujua. Katika serikali za Kiafrika na nchi za Kiafrika tuna wazee wastaafu ambao wakisha kustaafu wanafikiri ndio mwisho ili wapate pension na kuishi vizuri. Kumbe pale ndio mwanzoni pa maisha magumu kwenye safari yao ya uzeeni. Kwa sababu uzeeni sio mwishoni, uzeeni ni safari nyingine, ila ni mwishoni kwa sababu nguvu zilizokuwa zinatakiwa zitumike zimefikia ukomo. Kwa hiyo hutakiwi tena kula kwa nguvu na kwa kufanya kazi, ila unatakiwa uweke mfumo utakao kuwa unakupa kula ukiwa umekaa. Kwa hiyo kwa sababu ukutoka na wazo, siku unaajiriwa, ulipoingia kazini hukuwa na wazo lililostaafu. Ulifanya kazi ukiwa na wazo lililo kazini, lakini hukuchukua wazo lililostaafu, kwa sababu ulipaswa uwe ustaafu ukiwa kazini. Ni nani anayeweza kujua terminology hiyo ya kustaafu akiwa kazini? Yaani una miaka 25 ndio unaanza ajira baada ya kumaliza chuo kikuu. Sasa unapoanza tu ajira, uwe na wazo la kustaafu, ili lile wazo likupe kustarehe ukiwa kijana. Kwa hiyo kustarehe hakui mwishoni kwamba nikiwa mzee nitastaafu, kwa sababu kustaafu maana yake kutulia, kustarehe, kupumzika.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.